Alikuwa anaumwa mkono, si ndio?
Ndiyo.
Alikuwa anashindwa kupika, kumpikia mume wake, kumwandalia chakula.
Ni kweli.
Baada ya maombi, huyu dada akapata uzima.
Ni kweli.
Shetani alichokifanya akahamishia mateso kwenye tumbo la huyu dada.
Ni kweli kabisa.
Ameenda kupima, amekutwa na uvimbe.
Ni kweli.
Na haya ndio makaratasi ya hospitali.
Ni kweli kabisa.
Wamesema uvimbe uko wapi?
Kwenye kizazi.
Kwenye kizazi.
Ndiyo.
Maana yake hata ukishika hauoni, unauona ama huoni?
Mwenyewe nikishika na uona, afu nasikia maumivu.
Unauona na unasikia maumivu.
Ni kweli.
Hauwezi kufanya nini?
Yaani siwezi kufanya chochote kwa kweli.
Kama kipi?
Siwezi kushika ujauzito.
Huwezi kushika ujauzito.
Ni kama Mwezi uliopita nilisimama mwezi nikajua labda Mungu amenijalia.
Kingine?
Jumapili nilipokuja ukanishika mkono, ukanipa mafuta, maji yale nikanywa. Nikajisikia tumbo linaniuma sana. Nikafika nyumbani. Nikajisikia siko vizuri. Nikamwambia mume wangu nimekunywa maji lakini ile hali ikawa imenitoka. Kutoka hiyo Jumapili nikaona eze. Nikakaa kaa nikajisikia hali sio nzuri, nikamwambia mume wangu, naona hali kama inazidi kuwa mbaya. Nikamwambia mama mkwe, mama mkwe akasema itabidi muende hospitali. Tarehe 15 nikatoka mimi na mume wangu tukaenda hospitali, nimeenda kupima.
Tarehe 15 mwezi wa 3.
Ni juzi.
Fabiana ni nani? Fabiana Paulo Matemele, Ni wewe hapo.
Ni mimi, ni mimi hapa. Ni mimi. Ndio.
Sawa.
Kaenda kupima, kapiga ultrasound ndo picha ndio hizo nazoziona.
Ukasema kuna uvimbe.
Kwenye kizazi.
Kwenye kizazi. Na unasikia maumivu.
Makali sana.
Hata sasa hivi unasikia?
Nasikia kabisa.
Yapo maumivu.
Ndio.
Sogea hapa. Mungu aliyemponya mkono. Kwa muda gani mkono ulikuwa unauma huwezi kufanya chochote?
Mwezi mzima.
Mwezi mzima. Atashindwa kuponya huu uvimbe.
Ndio.
Anashindwa eti. Neno la Mungu linasema, tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gani gumu nisiloliweza? Acha kulia, anza kuamini. Geukia kwangu huku. Asante. Inua mikono yako yote juu. E Mungu mwenye nguvu, kila uvimbe kwenye kizazi ambao uvimbe huu unamletea maumivu kwenye kizazi, hata akishika anashindwa kushika. Uvimbe huu unamkosesha kupata watoto. Kila uvimbe kwenye kizazi hiki ninaagiza sasa uanze kuyeyuka kwa jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nyinyi kina nani ambao mnazuia asipate mimba? Haya, mwanze kutoka. Toka. Toka. Chomoka kwenye uvimbe huo. Beba na uvimbe wenu. Beba na uvimbe wenu. Sasa hivi, yani sio kesho, ni sasa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa jina la Yesu. Bwana amekufungua. Amen. Sema asante Yesu kwa kunisaidia. Shika mahali palipo panauma, angalia kama kuna uvimbe tena, bonyeza vizuri. Waeleze hawa, uvimbe upo ama upo? Mbona unautafuta uone? Ha?
Sisikii maumivu.
Kuna uvimbe unauona eti?
Siuoni.
Ha?
Siuoni.
Gusa vizuri. Yaani kwa kushika hivi asikie maumivu. Uvimbe upo?
Siuoni.
Ha?
Siuoni.
Hakuna wa kufanana na yeye.
Hakuna wa kufanana naye.
Ninatangaza kuanzia leo kwa mamlaka niliyopewa na ufalme wa Mungu usiotikisika, ufalme wenye nguvu kupita falme zote. Mungu atoe watoto wa kike na wa kiume. Mungu atendaye miujiza na maajabu. Niko hapa kuwakilisha huo ufalme wa Mungu usiotikisika.
Ninachukua mamlaka. Ninachana chana hii ripoti. Katika jina la Yesu. Uende kama nilivyochana chana ripoti hii, na uvimbe huo umeharibika kabisa na hautarudi tena kwenye tumbo hilo, na kwenye kizazi chako kipokee mtoto wa kike na mtoto wa kiume na mtoto wa kiume na mtoto wa kike na mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Uzae mpaka kieleweke, uzae mpaka watu waseme huyu naye, uzae mpaka watu wajiulize maswali. Na ninatangaza kutoka kwenye madhabahu, Mwakani majira kama haya, dada yangu kakumbatie mtoto.
Asante Mungu. Asante.
Kumbatia mtoto wa kike.
Asante.
Kumbatia mtoto wa kike. Kesi yake imekwisha. Vyeti vingine atakavyovileta vitakuwa ni vyeti vya kutuonyesha kwamba tumbo lake lina mimba. Kitakuwa ni cheti cha mimba, sio cheti cha uvimbe. Kesi yake imekwisha. Tumefunga jalada, tumelitupa huko. Nenda huko mzima dada, nenda furahia maisha.